Hii movie yetu leo inaitwa The Long Way Home. Mimi naitwa Lusiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu mama hapa ambaye inaonekana yupo kwenye gari yake. Wanaonekana na maisha mazuri sana hao. Sasa amefika kwenye hili kanisa moja ambalo ni la zamani sana. Basi mama anamwambia binti yake hapa ndani, toka kwenye gari, toka nje. Umeona? Basi mama ametoka hapo, alikuwa na hasira kinoma. Alikuwa na huyu binti yake anaitwa Beatrice. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kimemkasirisha mama. Anamwambia binti yake, aya, songa mbele. Songa mbele bwana. Wameingia ndani huku na kama nilivyokuambia hili ni kanisa la zamani sana. Basi wamekutana na mchungaji ama mtumishi wa Mungu humu ndani. Basi mtumishi wa Mungu akasema kwamba vipi, mmekuja kwa sababu ya huyu binti? Akasema ndio prophet. Akasema ni kitu gani? Akajua tu ni mimba, akasema na wiki ngapi? Mama akamuuliza binti yake, sema wiki ngapi si unaulizwa? Akasema wiki 12. Ni binti mdogo sana afu ana ujauzito. Akasema kwamba unamwambiaje eti wiki 12 ni mmelingana ule? Akasema kwamba ni wiki 12 mkubwa. Akasema kwamba sawa. Mnafikiria kitu gani? Mama akasema sijui chochote yani, sijui hata nifanye kitu gani, lakini najua haihitajiki kuwa hii mimba kwenye tumbo la huyu binti. Prophet akasema kwa unataka kusemaje? Unataka kutoa? Akasema ndio prophet. Akasema kwamba hapana. Hapana, haiwezekani. Binti akasema kwa nini? Akasema kwamba kwa sababu ukifanya hivyo utakufa. Mama mwenyewe akashtuka. Binti yake tena atakufa. Akasema kwamba hiyo mimba uliokuwa nayo kwenye tumbo, basi katika kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuitoa hiyo mimba. Umenielewa vizuri? Na mama, sio unanisikiliza kwa makini. Mama akasema kwamba lakini kwani hamna njia nyingine ya kufanya hichi, labda tumuite daktari kwa sababu mimba ni ndogo bado unaweza tukaitoa isiyo na madhara yoyote. Prophet akasema kwamba hakuna. Akamwambia yule binti kwamba kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi ni kutoa hiyo mimba. Umeelewa vizuri? Basi akamsihi pia mama kwamba hiyo mimba ya binti isitolewe kabisa. Basi mama alikuwa hataki kabisa hii aibu kwa sababu binti yake ni mdogo sana. Atawaambia nini ndugu zake lakini pia majirani na wanavyomchukulia. Nimekwambia huyu mama ana pesa kinoma. Sasa hii ni aibu kubwa sana kwenye familia yake. Mama akasema kwamba nani ni baba huyu mtoto? Anamuuliza binti yake Beatrice. Nani ni huyo baba huyu mtoto aliyekuwa kwenye condition? Beatrice akasema kwamba ni kijana anaitwa Michael. Michael nani? Akasema Michael Ibe. Huyo Michael Ibe ni moja kati ya familia ambayo inafanya biashara na huyu mama. Kwa hiyo ni family friend. Akasema, Prophet akauliza unamjua kijana? Akasema ndio. Familia yao ama babake ni mtu ambaye anafanya naye biashara mimi. Kwa hiyo huyo boy ndo ameamua kukupatia wewe ujauzito, si ndio? Sasa kwa sababu mmeamua kuweza kupeana mimba, mtaoana. Prophet akasema hapana, huwezi kusema ataoana naye, huyu binti bado ni mdogo. Akasema ndio, kwa sababu kama amekuwa na uwezo wa kufunua mapaja na kumruhusu kijana aweze kumuingilia, basi ataweza kumruhusu pia aweze kumuoa yeye. Umeelewa? Utaolewa na huyo kijana. Basi mama akawa amechukia sana, anamwambia kwamba binti yake lazima aolewe na huyo Michael Ibe kwa sababu ndo amempatia mimba. Hii aibu hawezi kuiweka sehemu yoyote yani. Basi akaambia tuondoke zetu, tuondoke sasa hivi. Basi kabla ya kuondoka Prophet akasema kwamba naomba niongee na binti yako mara moja. Mama akawa amerudi kukaa. Akasema nataka niongee na binti peke yake. Basi mama akawa ameondoka. Prophet akamsogelea huyo binti. Akaambia kwamba niambie. Niambie kwamba utoe hiyo mimba. Najua una makundi, najua una marafiki watao kushauri jinsi ya kutoa hiyo mimba, lakini usiwahi kutoa hiyo mimba. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ukifanya hivyo utajihatarisha kwenye maisha yako, utafariki. Na wewe ndo binti pekee wa mama yako. Kwa hiyo mama yako anakuhitaji kuliko chochote. Ukihitaji mama yako awe happy, basi usitoe hiyo mimba kwa sababu na wewe utakuwa hai pia. Akasema lakini mama ataniozesha kwa huyo kijana ambaye anaitwa Michael na mimi simpendi. Akasema umpendi kijana ambaye amekupatia mimba? Akasema ndio. Akasema kwa nini umemruhusu sasa kupatia mimba? Akasema mimi nilikuwa najaribu tu, nilikuwa natamani nione the way na feel. Akasema ukuwaza kuhusiana na results. Akasema mbona rafiki zangu wanafanya tu na wapati mimba, sasa kwa nini mimi? Prophet akasema kwamba kila mmoja anatake risk. Sasa wewe risk yako imeamua kukuchagua wewe. Wenzio wanafanya na wapati, lakini wewe haukuwa careful enough na umepata huo ujauzito. Sasa ukijaribu kutoa utakufa. Basi akanamtishia hivyo ili binti asiweze kutoa hiyo mimba. Umeona? Basi kakaahidi kwamba hakatotoa hiyo mimba kabisa. Basi hivi ndio ilivyokuwa, na mama alikuwa amekasirishwa sana na binti yake, akamwambia ingia kwenye gari tuondoke. Basi ni miaka mingi imepita. Ni miaka mingi imepita sana. Sasa hivi huyu mama ni mkubwa. Yaani yule binti ambaye ni Beatrice ndo huyu hapa. Ni mama sasa hivi. Na binti yake yule ambaye alikuwa amebeba tumboni, basi ndo huyu huku anaitwa Thelma. Umeona? Basi alikuwa anamchagulia hapa magauni ya harusi, yani kiasi kwamba mpaka huyu binti anaenda kuolewa. Ni miaka mingi sana imepita.
Basi binti anasema kwamba mama, wewe utakuwa unachagua kila kitu, unakichambua chambua kweli? Mama akasema ndio, kwa sababu nataka uonekane vizuri kwenye harusi yako. Akasema kweli? Akasema ndio. Na najua babako alikuwa anakuchukia sana, lakini hata babako pia asingependelea ile gauni hapa. Umeona? Basi alikuwa anazidi kumchagulia mwanae hapo shela la kuweza kuvaa kwenye harusi yake. Basi akaanza kumuuliza mama yake kwamba mama, lakini una furaha mimi naenda kufunga harusi? Kwa sababu yeye mama amesema kwamba analipia kila kitu, lakini binti anamuuliza mamake ana furaha kwa binti yake kwenda kuolewa. Mama akasema kwamba unajua nini, nalipia harusi kwa sababu pesa imetoka kwa bibi yako na ameinsist kwamba mimi niweze kulipia hii harusi na vitu kama hivyo, lakini bado mimi sipo sure ama sipo na utayari waweza kuolewa na yule kijana, sijamjua vizuri yule kijana. Basi kuna huyo kijana ambaye anataka kumuoa Thelma anaitwa Kayode. Mama anasema kwamba bado hajamwamini kiasi hicho hapo, lakini atafanyaje kwa sababu binti yake ndo amempenda. Umeona? Basi huyu Thelma anasema kwamba Kayode ni kijana mzuri sana, anamjali, anampenda, kwa hiyo anahisi ni kijana sahihi. Basi wakawa wanaendelea kuongea hapo. Mamake akasema kwamba babako amesema anataka kuja kwenye harusi yako, nimemwambia muhitaji. Thelma akasema kwa nini? Kwa nini umesema hivyo? Mimi ndo wakomoe hicho kitu. Akasema kwamba kwa nini nimekosea? Unaweza ukampigia simu ukamwambia kwamba nilifanya mistake, ukamwalika kwenye harusi yako mwenyewe. Basi kwa nini baba yake hayuko naye karibu? Tutajua baadaye mbele kitu gani ambacho kiliendelea. Basi huyu huku ndo Kayode bwana. Sasa alikuwa anampikia mwanamke wake kabla hajarejea nyumbani kwa sababu alikuwa anajua kabisa ameenda kwa mama yake. Basi akati anaendelea hapo, Thelma akawa ameingia. Baby, akamkumbatia hapo, amekiss, umeona? Sasa akamuuliza vipi ulipotoka? Akasema huko ni salama kabisa. Mama yako vipi, mzima? Akasema mzima. Akasema kweli? Akasema unajua mamangu alivyo. Unaona, tunasema tu hivyo, kila wewe unajua attitude yake ilivyo, ni mzima tu. Akasema okay, ameongea nini kuhusiana na mimi? Akasema kwamba kila kitu kiko sawa, lakini anasema eti hayuko sure na wewe. Kwa nini? Aniamini au? Akasema kwamba mamangu sio kwamba kuamini, na nahisi anajua kabisa unanipenda na amekukubali, lakini ni kama tu ana wasiwasi kama wewe ni mwanaume wangu ambaye utakuwa sahihi ama vipi. Basi akamwambia pia babangu amesema anataka kutembea na mimi siku yangu ya harusi, yani kunitembeza pale kwenye ukumbi mpaka kuja kwako. Akamwambia vipi, unaonaje? Mbona hiyo ni idea nzuri? Akasema idea nzuri. Baada ya kunitelekeza mimi na mamangu, baada ya kutuacha sisi, leo hii hapa anataka aje aonekane kama alikuwa ni mwanaume eti ambaye anajali, yupo kwenye familia yake, lakini hakuwepo kwenye familia. Jamaa akasema kwamba unajua nini, mimi nakushauri kitu kimoja. Ukimwacha babako kutokuja kwenye harusi utakuja kujutia sana mbele, kwa sababu utakuwa unaangalia picha za harusi yako afu hautomuona babako, utakuwa unaumia sana. Kwa hiyo ni bora umruhusu huyu mzee aje kwenye harusi yako. Umeelewa vizuri? Basi binti akasema kwamba sawa, atachukua ushauri wa mwanaume wake. Basi wakawa wanaendelea kutaniana hapo, na jamaa akasema ngoja nikupikie alafu nikuletee chakula. Basi siku ya leo tunakuja kumuona bi mkubwa hapo kwenye range hapa. Alikuwa zake yupo kwenye misele yake tu. Sasa wakati yupo kwenye gari anamuona kijana mmoja pale alikuwa anafanya jogging. Kama anamjua kijana, akanamwangalia vizuri. Akaambia dereva, msimamisha gari. Kwa sababu mbona kama unamjua huyu kijana, mrudisha gari nyuma. Basi kweli akamerejesha gari nyuma na akafungua kioo. Akawa amemuita kwa honi huyo jamaa hapo. Kwa hiyo jamaa akawa amesimama. Mama amefungua kioo. Akasema kwamba ni wewe. Ni wewe Chidi? Ni miaka 15 imepita sasa hivi. Chidi akasema ndio. Beatrice, Mrs. Ibe, Mrs. Michael Ibe. Akasema kwamba usiniite tena Mrs. Ibe kwa sababu ni miaka 15 sipo na huyo jamaa tena. Basi kama ulikuwa hujui, huyu hapa alikuwa ni rafiki wa Thelma walivyokuwa wadogo. Umeona? Kwa hiyo mama yake na Thelma ambaye ni Beatrice anamjua vizuri huyu kijana. Akasema kwamba wow, ni miaka imepita sana, ulikuwa kijana mdogo sana. Sasa hivi angalia ulivyokuwa, gentleman, unaonekana unavutia. Umekuwa mwanaume sasa hivi. Jamaa anajichekesha tu. Akasema kwamba wow, safi sana. Mama ni kama alikuwa anaongea kimahaba hivi, yani kama haamini kilichoendelea, yani kinachoonekana hapo. Anamsifia sana kijana. Akamwambia kwamba mimi hapa ni simu yangu, niwekee namba yako hapo. Jamaa akasema namba? Akasema ndio. Singati kijana, niwekee namba yako, nataka tu niwe karibu na wewe niweze kuwasiliana na wewe. Basi jamaa akamweka namba. Mama anamwangalia kijana kwa jicho fulani hivi la mahaba kinoma. Akamwangalia pale akasema okay, nimekupigia. Namba iliyoingia sasa hivi namba yangu, iangalie na uisave. Basi jamaa akasema sawa, haina shida. Akasema poa, uwe na siku njema. Basi mama akawa ameondoka. Hajaamini kumuona yule kijana amekuwa ni handsome. Kijana ambaye alikuwa anamuona ni kijana mdogo sana. Sasa hivi amekuwa ni mwanaume ambaye imetokea kama vile amemtamani. Basi miaka 15 iliyopita huyu ndo alikuwa Thelma pamoja na huyu jamaa yetu Chidi.
Walikuwa ni marafiki sana walivyokuwa wadogo. Umeona? Sasa kuna hii siku ambayo walikuwa wanapiga story hapo nyumbani kwao na mama alikuwa anaikumbuka vizuri tu. Sasa mama akazidi kuongea hapo kwamba amekuwa na shape nzuri huyu kijana. Mbona amekuwa gentleman hivi? Jamaa yetu pia Chidi aamini kwamba huyu mwanamke ameniambia ni save namba yake kama hivi. Huyu si ni kama mamangu mimi. Basi akawa amekumbuka kitu gani ambacho kiliwatenganisha Beatrice pamoja na Michael Ibe ambaye ni aliyekuwa mume wake. Mume wake alimwambia hii siku kwamba amechoka kuwa naye. Akasema alimuoa kwa sababu tu alikuwa amepata ujauzito wake, lakini hawezi kuwa na mwanamke ambaye anafunua miguu yake ama mapaja yake kwa kila mwanaume. Yaani unaambiwa Beatrice alikuwa na kigawa sana huko mtaani. Kwa hiyo jamaa yetu Michael aliamua kuondoka na akamwambia kwamba hawezi kuwa naye tena. Umeona? Hiyo ndo sababu ya kuweza kuachana na nani? Na Beatrice. Na Beatrice alimuuliza vipi kuhusiana na binti yako Thelma, unamwacha? Umeona? Basi Thelma alisikia haya mambo na siku ya leo alimwambia Chidi kwamba mamangu na babangu wanatengana na hii ni kitu ambayo naiona kabisa. Na siwezi nikaondoka na babangu kwa sababu babangu anatakiwa aendelee na maisha yake mengine. Mtoto wa kike siku zote anabaki kwa mama wakitengana na mume wake. Basi jamaa yetu hapa Chidi alikuwa anampa moyo sana nani? Thelma, na anamwambia kwamba hata kama wametengana wazazi wake, yeye hawezi kuondoka, atakuwepo hapa siku zote na yeye. Akaambia unaongea hivyo, unaongea tu, hiyo sio promise. Jamaa akasema nakuahidi nitakuwa na wewe hapa kila siku. Basi alikuwa anakumbuka tu zamani ilivyokuwa na alivyokuwa na huyu mama, the way amemjua. So tumeshaelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. So tunaendelea na movie yetu. Basi leo huku tunamuona Thelma alikuwa ofisini na alikuwa anapewa compliments na wafanyakazi wenzake kwamba amefanikisha kuweza kuwin moja kati ya deal kubwa sana. So alikuwa anampongeza hapo na alikuwa anawashukuru. Sasa wakati amerejea kwenye ofisi yake baada ya kutoka kwenye kikao, anakuja kukutana na Beyonce huyu ambaye ni sekretari wake, anasema kwamba mpenzi wako amekuletea maua hayo hapo, zawadi. Akasema wow, okay sawa. Basi akawa amechukua haya maua hapo, alikuwa ameletewa na mume wake mtarajiwa. Umeona? Na ghafla akapokea message pia kwamba umeyapata? Akasema ndio, nakushukuru sana. Akasema kwamba vipi unaonekana kama unajaliwa au? Akasema ndio. Basi ni mapenzi ambayo walikuwa wanaonyeshwa hapa ama wanaonyeshana kwa sababu hawa soon wanaenda kuwa wanandoa. Umeona? Basi amefurahia sana hiyo zawadi hapo. Sasa siku ya leo huku wakawa wametoka out kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo mama aliahidi kwamba watakaa na wataweza kudiscuss mambo yote ambayo yanaenda kutokea mbele kwenye harusi yao. Sasa kati amekuja hapa Thelma pamoja na Kayode anashangaa kumuona Chidi rafiki yake wa zamani sana miaka 15 iliyopita. Chidi akawa amemkumbatia mama, umemtoa wapi huyu kijana? Basi wakawa wamekaa hapo. Akasema ise ni muda sana Chidi. Ni miaka mingapi? 10? Jamaa akasema no, ni miaka 15. Akasema Mungu wangu, ni muda mrefu, ulienda wapi wewe? Basi wakawa wanajikuta hapo wameshangana na walikuwa marafiki kinoma. Mpaka jamaa yetu pia akajitambulisha hapo. Mimi naitwa Kayode, ni mume mtarajiwa wa Thelma. Basi mama akaingilia kati pia. Okay, jamani, nataka niwatambulishe. Kayode huyu anaitwa Chidi, Chidi huyu anaitwa Kayode. Na Chidi alikuwa kila mmoja alijua ataenda kuwa na Thelma kwa sababu walikuwa ni watu wa karibu sana. Thelma akasema mama, hakuna ambaye alizani sisi tutakuwa pamoja. Thelma akasema ndio, Chidi si ndio? Basi wakati haya maongezi yote yanaendelea, Kayode akaona haendi sehemu salama kabisa. Ikabidi aingilie kati. Oh, okay jamani, tuweze kula, tumekuja hapa kwa ajili ya kula. Akasema sawa. Basi Thelma akamuuliza jamaa yetu Chidi, unafanya kazi gani sasa hivi? Chidi akasema kwamba mimi nauza magari. Akasema okay. Jamaa yetu Kayode akajitambulisha akasema mimi nafanya ni engineer wa softwares. Akasema okay sawa. Basi wakawa wamejuana hapa at least hata kwa majina na sura hivi. Basi wakati anarejea nyumbani huku Thelma pamoja na Kayode mume wake mtarajiwa. Kayode akasema kwamba mbona hukuwahi kuniambia kuhusiana na huyu jamaa? Akasema kuhusiana na nani? Chidi. Akasema ni kuambie kuhusiana na nini sasa? Akasema kama alikuwa ex wako, kwa sababu wewe unajua ma ex zangu wote, lakini wewe hujawahi kumtaja kabisa kwenye maisha yako. Akasema kwa sababu hakuwa ex wangu, sikuwahi kuwa naye kwenye mahusiano mimi kabisa. Akasema kweli? Akasema ndio. Sasa jamaa yetu Kayode ni kama akawa na mashaka kwamba mbona kama wewe ulikuwa unanificha? Kwa mlivyokuwa mnasifiwa na mama yenu pale, huyu kweli hakuwa mpenzi wako? Basi siku ya leo huku unaambiwa wakawa wametoka out, Thelma pamoja na Chidi. Na baada ya muda mrefu, unajua marafiki tena lazima wakutane, waanze kupiga story nyingi sana na vitu kama hivyo hapo. Basi akamwambia kwamba vipi, umekuwa ni uko busy sasa hivi? Akasema ya, unajua nina event yangu inakuja ya harusi, kwa hiyo ninasimamia kila kitu mwenyewe. Akasema inabidi utafute bwana mtu wa kuweza kusimamia mambo yote. Thelma akasema hapana, unajua vitu vyangu vyote mimi napenda kusimamia mwenyewe. Akasema okay sawa. Akasema ya, vipi kuhusiana na mamako, lakini yuko anaendeleaje, ni mzima? Akasema Beatrice, ya, Beatrice yupo vile vile ambavyo unamjuaga wewe. Ni mtu ambaye yupo, yani kama ulivyokuwa unamjua zamani ndio yupo hivyo hivyo.
Akasema okay sawa, haina shida. Akasema ni muda mrefu sana umepita. Akasema ndio najua. Akasema vipi, unaenda kwenye harusi na natumaini unafurahia hichi kitu. Akasema ndio nafurahia, na niko na mtu ambaye yuko sahihi sana kwenye maisha yangu, ni mtu ambaye nampenda, ni mtu ambaye najua kabisa tutamatch na tutafanya mambo mengi sana huko mbele. Jamaa akasema okay, uko sure? Akasema ndio niko sure. Kwa nini umeniuliza niko sure? Kayode nampenda sana, ni mwanaume ambaye na share naye kila kitu. Basi jamaa yetu akamwambia kitu kimoja, akasema kama siku utaona uko sure na hicho unachokiongea sasa hivi, basi uwe wa kwanza kunipigia mimi na kuniambia. Akasema nini? Unaongea nini? Mbona sijakuelewa? Akasema ndio nimeongea tu kwa sababu mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana na nilikuahidi kwamba nitakuwa na wewe siku zote. Kwa hiyo chochote kitachotokea ambacho utokipenda, basi mimi ndio niwe wa kwanza kuweza kuwasiliana na wewe. Umeona? Akampatia mkono wake akamshika. Thelma akaona huyu jamaa mbona kama anataka kwenda mbali zaidi. Basi hapo pakawa amepiga simu na nani? Na Kayode akapokea. Hey baby, vipi? Jamaa akasema uko wapi? Akasema nimetoka out kidogo na rafiki yangu yule Chidi niliyokuambia kwamba natoka naye out. Akasema ah, okay. Jamaa akasema ulimwambia tupo wote? Akamwambia wewe tulia. Yaani Thelma alikuwa anamuonyesha kwamba yuko serious sana na Kayode kiasi kwamba mpaka alivyokuja out siku ya leo alimwambia mume wake kwamba anakuja kufanya kutoka out na Chidi. Basi hii ikazidi kumnyong'onyesha Chidi kwamba da, siwezi nikampata tena huyu mwanamke, alikuwa anampendaga sana zamani. Basi akati amerejea nyumbani huku leo, Thelma akana wazi sana. Chidi kwa nini alikuwa anaongea yale maneno mpaka akawa amshika mikono, ni kama vile alikuwa anataka kuonyesha kitu. Basi ikawa inamchanganya sana. Ghafla jamaa yetu akawa ameshuka hapa. Vipi? Bado unaendelea na kazi tu? Akasema ndio namalizia kazi. Akasema muda wa kazi umeisha sasa hivi bwana, weka huku mambo yako haya. Basi akana jaribu kuweza kumtuliza mpenzi wake hapo na akamwambia kwamba tuangalie movie sasa hivi, pumzika kidogo na mambo ya kazi. Hakujua mwenzie alikuwa anamwaza Chidi huko. Umeona? Basi wakawa wamejikuta wamekaa hapo wanaangalia movie. Na akamuuliza vipi, umejiandaa siku ya kesho kwa sababu unaenda kukutana na mama yangu. Kumbuka mama yake na Thelma, Beatrice, huaga amkubaliki sana jamaa yetu Kayode. Kwa hiyo aliomba aweze kukutana naye na akamwambia kwamba vipi, umejipanga kuweza kuongea na mama yangu kwa sababu unajua mama yangu hana noma, I mean hana dogo. Jamaa akasema kwamba yuko fresh kwa ajili ya kukutana na mama yake. Umeona? Akaambia vipi kuhusiana na hiyo out ambayo umetoka na huyo jamaa, vipi? Mmeongea yanayotakiwa? Akasema kwamba ndio, na nahisi sio wazo zuri kuweza kutoka out na jamaa sana kwa sababu najua upendi. Kwa hiyo nitajizuia sasa hivi, sitoweza kuonana naye tena. Basi jamaa akasema haina shida. Basi unaambiwa siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo jamaa yetu ameenda kukutana na mamake na Thelma ambaye ni Beatrice. Kwa mara ya kwanza wamekaa pamoja. Mama akasema kwamba unajua yule ndo mtoto wangu pekee, kwa hiyo sihitaji kabisa uweze kumuumiza. Jamaa akasema kwamba nakuahidi kwamba ndamjali, ndakuwa naye na hutowahi kusikia naumia hata siku moja. Mama akasema okay, sawa. Kama ni promise basi haina shida. Akasema ya, lakini kuna kitu ambacho kinaniumiza kidogo. Akasema kitu gani? Thelma amesema hataki kuzaa sasa hivi na mimi nataka watoto sana. Yeye amesema kwamba sasa hivi anataka kufocus kwanza na career yake. Mama akacheka sana. Akasema ah, ya, najua lazima Thelma aongee mambo. Najua binti yangu alivyo. Akasema vipi? Lakini kuna kitu kingine pia. Kitu gani? Akasema huyu Chidi. Akasema Chidi amefanyaje? Akasema Chidi toka amekuja kwenye maisha ya Thelma ni kama Thelma simuelewi. Yaani amekuwa kama sio yule ambaye namjua. Akasema kwa nini? Akasema kwamba sijui, lakini naona kama vile akiwa karibu na yule jamaa anakuwa hayuko tena kama ninayemjua. Ni kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea. Mama akasema wewe sikiliza, hutaki kabisa kujali kuhusiana na Chidi. Chidi ni harmless, yani ni mtu ambaye hana madhara kabisa. Akasema kweli? Akasema ndio, hana madhara kabisa yule kijana. Akasema okay sawa. Akaambia haya. Basi huku upande wa pili pia tunamuona Thelma alikuwa na rafiki yake anaitwa Simi. Anasema kwamba eti nimekaa na Chidi jana out, eti ananiambia eti nikiwa na shida yoyote basi niwe nampigia yeye kwanza, yani nimueleze yeye kwanza. Huyu jamaa anataka nini? Simi akasema kwamba si anakupenda. Kijana anajaribu kuchukua nafasi yake. Akasema huoni nimevalishwa pete naenda kuolewa. Akasema haijalishi bado hujaolewa. Kwa hiyo jamaa anajaribu kutengeneza nafasi na yeye kama anaweza akapata second chance. Unajua bado yeye sio mke wa mtu. Basi jamaa anajaribu tu kuweza kujiweka karibu na vitu kama hivyo hapa. Akasema aisee atakuwa ni kichaa kwa sababu mimi nampenda sana Kayode na siwezi nikabadilisha mawazo yangu kwa ajili ya mtu mwingine. Akasema lakini huyu amekuwa rafiki yako muda mrefu sana. Ana imani labda anaweza akaa hata ni emergency, unajua yule mwanaume pembeni. Akasema hapana, siwezi nikamweka hata second option, nampenda sana Kayode. Basi akawa ameahidi kwamba hawezi kabisa kumfikiria Chidi kwa sasa hivi kwa sababu yupo na mwanaume wake ambaye ni Kayode. Basi huku upande wa pili jamaa yetu akamwambia mama yake na Thelma kwamba unajua ni mwanamke mrembo sana, sijawahi ku pay attention. Mama akasema kuwa makini. Akasema hamna, nimetoa tu sifa. Mama akasema najua ni sifa lakini kuwa makini.
Na sio kwamba sishukuru, nashukuru sana, lakini kuwa tu makini. Basi mama alikuwa amesifiwa hapo kwamba ni mrembo sana, na akamwambia mkwe wake mtarajiwa kwamba wewe makini, unamwambiaje mamako mkwe ni mrembo? Basi mshikaji akasema sawa, na kwa mara ya kwanza nilikutana na wewe nilimuona ni mwanamke fulani hivi ambaye ni hataki masiara kabisa, lakini kumbe upo tofauti. Akasema mimi ndo niko hivyo hivyo, nimeamua kuwa na hali tu ya utulivu kwako kwa sababu wewe ni familia yangu kwa sasa hivi. Jamaa akasema wow, okay, nashukuru kusikia hivyo. Basi mama akasema haina noma, anataka kuwahi nyumbani kwa sababu dereva wake anamsubiria hapo nje. Akawa ametoka. Sasa wakati ananyanyuka kumbe alikuwa amelewa kidogo, anataka kuanguka. Jamaa akamshika. Alivyomshika mama mwenyewe akalifeel lile guso la mshikaji. Akasema samahani, nimekunywa kidogo nahisi nimelewa. Jamaa akasema vipi nikupeleke nyumbani? Mama akasema usijali, nitaenda mwenyewe usijali. Dereva wangu yuko pale kama nilivyokuambia, atanipeleka nyumbani. Basi jamaa akasema haina shida, akaondoka. Basi mshikaji ni kama vile akaanza kumfeel mama yake na Thelma, mbona amemwangalia na amemshika kwa mapenzi hivi. Basi wakati leo amerejea nyumbani huku, amemkumbatia mwanamke wake. Thelma anasema mbona unanukia harufu ya mama yangu hivyo? Akasema kwamba sasa nilikuwa naye karibu na unajua mama yako anapenda mambo ya manyunyu na vitu kama hivyo. Akasema kwamba okay, vipi imeendaje? Ulipata kile ambacho ulikuwa unatarajia? Akasema ya, ameniita familia mama yako. Akasema kweli? Amesema hivi? Akasema ndio. Akasema kwa hiyo unataka uniambie kwamba mambo ni mazuri? Akasema ndio, nimeyapata mazuri ambayo nilitarajia na zaidi ya hayo. Sasa zaidi ya hayo ni manini ambayo ameyapata? Basi Thelma akasema kwamba lakini unanukia harufu ya mama yangu, yani unanukia mama yangu kabisa. Hem, twende ukaoge bwana, uvue hizo nguo. Nataka nikusikie harufu yangu mimi, sio harufu ya mama yangu. Basi wakawa wamepanda juu. Sasa miezi 7 imepita mbele na wale wawili, inamaanisha Thelma pamoja na Kayode wameshaoana. Umeona? Na ni ndoa yao ipo kwenye miezi 7 sasa hivi. Sasa leo tunakuja kumuona Chidi huku, alikuwa kama ameitwa sehemu. Sasa kabla kuingia kwenye hiyo sehemu ni kama alikuwa na wenge kidogo. Anaenda wapi huyu jamaa? Basi amekuja kwenye hiyo hoteli hapo, ni inaonekana kabisa ni chumba cha hoteli, amegonga hodi. Basi aliyefungua bibi mkubwa Beatrice, na amevalia vazi fulani la usiku. Akaambia kwamba umechelewa. Mama amevalia kimahaba kweli kweli. Anafanya nini na huyu jamaa watu Chidi ambaye ni kama vile mtoto wake? Akasema nimechelewa kwa sababu ya traffic. Akasema okay, sawa. Ingia. Akameingia. Amekaa hapo, mama akatoa wine. Umeona? Na akamkaribisha kukaa hapo jamaa yetu Chidi. Chidi akasema mama, niko sawa tu. Nimekuja na hizi document uweze kunisainia. Sasa Beatrice pamoja na Chidi waliingia kwenye biashara. Yaani ni watu ambao wanafanya biashara pamoja. Kwa hiyo jamaa alikuja kumletea tu files aweze kusaini kama bosi mkubwa. Basi huyu bi mkubwa Beatrice akawa amefungua wine, akamwambia kwamba karibu hata wine basi. Jamaa akasema nashukuru. Akasema wewe utumii wine? Jamaa akasema ya. Akasema unajua wewe ni kijana tofauti sana. Akawa amenyanyuka mama, amemsogelea Chidi na akamshika akamwambia unajua ni handsome sana. Wewe ni kijana ambaye una mafanikio, Una muonekano mzuri, hauna mambo mengi. Hivi unajua hivyo wanaume wachache sana wapo kama wewe. Basi jamaa yetu Chidi akaanza kuogopa. Akasema Beatrice, unajua wewe ni mwanamke mrembo pia. Akasema najua. Akasema lakini sijatarajia haya mambo ambayo unayafanya sasa hivi hapa. Akasema kwa nini? Akasema kwamba kwa sababu sihitaji haya mambo ambayo unayataka kuyafanya hapa sasa hivi. Beatrice akarudi kukaa. Akaambia kwamba unafanya hivi kwa sababu ya Thelma. Thelma ni mwanamke wa mtu sasa hivi, unajua hicho? Huwezi kuwa naye. Chidi akasema kwa nini unaongea mambo? Ni kama vile unanitukana. Mimi najua kwamba ni mwanamke wa mtu na sipo kwenye huo mstari kabisa ambao unauzungumzia. Akasema okay, sawa. Akasaini hayo makablasha ambayo ameletewa hapo. Chidi akasema nashukuru na nadhani nataka niondoke. Mama akamuita Chidi. Akasema niambie. Akasema kwani wewe unioni mimi ni mwanamke mrembo? Unitamani? Jamaa akasema kwamba wewe ni mwanamke mrembo ndio. Lakini nakuchukulia kama vile ni mwanamke ambaye ni rafiki, ni mama wa rafiki yangu wa utotoni. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kitu kingine zaidi ya hivyo ama business partner wangu. Nikutakie usiku mwema. Chidi akawa ametoka nje, akawa anafikiria, ina maana huyu mkubwa ana aibu kiasi hicho hapo? Ananitaka mimi, mimi si kama mtoto wake huyu. Akaondoka zake. Asa Beatrice huko akachanganyikiwa, huyu kijana anitaki mimi, hajui watu wangapi huko nje wananifuatilia, eh? Na kweli ukiangalia bi mkubwa ni wa moto mzee. Basi bi mkubwa alivyoona Chidi amemkataa, akapiga simu kwa kijana mmoja. Unaweza ukaja pale pale ambapo tunakutanaga siku zote. Ina maana huyu bi mkubwa huaga anaitaga vijana kwenye sehemu ambazo wanaendaga kulala.
Sasa huyu kijana gani ambaye amemuita hapa na alikuwa anamsubiri kwa hamu kwa sababu Chidi amemchukiza sana. Kwa hiyo alitaka kijana mmoja aje kumshughulikia siku ya leo. Umeona? Basi ghafla anasikia hodi. Ni kijana huyo amefika na amemletea maua unaambiwa. Sasa akati amerudi kwenye kitanda amekaa, huyu jamaa anatoa kofia yake. Eh bwana, ni mkwe wake ambaye ni Kayode. Sasa ina maana mama anatembea na mkwe wake. Hichi ni kitu cha ajabu sana. Na mama akamwambia kwamba nimekumisi sana. Jamaa akasema nimekumisi pia. Ina maana hawa watu wanalala pamoja bila huyu Thelma kujua kwamba mume wake anatembea na mama yake mzazi. Basi wiki imepita na siku ya leo Thelma alikuwa kazini hapa. Ghafla anapokea simu kwamba mama yake amecollapse, yani amezimia na amewaishwa hospitali sasa hivi. Akawa ameshangaa. Amezimia kwa nini? Hospitali gani? Basi akawa amechanganyikiwa. Hapo hapo akawa amempigia pia simu nani? Mume wake ambaye ni Kayode. Akamwambia kwamba mama amecollapse, yupo hospitali sasa hivi. Jamaa akasema shida ni nini? Akasema sijui hata mwenyewe naenda. Sasa hivi nimepigiwa simu na sekretari wetu Duni, amesema kwamba mama amezimia. Kwa hiyo naenda hospitali kujua nini ni shida. Akasema unataka nijiunge na wewe? Akasema usijali, nikifika hospitali nitakupigia simu nikwambie nini shida. Basi moja kwa moja unaambiwa huyu jamaa yetu pia akaanza kumpigia simu nani? Beatrice, kwa sababu unajua ni mwanamke wake wa pembeni. Lakini Beatrice hakushika simu kwa sababu labda alizimia na vitu kama hivyo hapo. Basi amefika hospitali huku Thelma anamwambia mhudumu hapa, naitwa Thelma, nimekuja kumuona mama yangu anaitwa Beatrice. Akasema okay sawa. Na kuonyesha ni hodi gani ambayo inapatikana. Basi akawa amempeleka. Basi amemwona mama yake hapa, anamwambia mama vipi, mzima? Akasema ndio, mimi niko sawa. Unaendeleaje sasa hivi? Mama akasema niko sawa kabisa. Sijui kwa nini nilianguka lakini mimi niko sawa najiona. Akasema okay, ngoja tusubiri daktari anasema ni kitu gani ambacho kinakusumbua. Basi daktari amefika hapo, akasema kwamba vipi? Mnaendelea salama? Akasema ndio. Akasema daktari ana shida gani kwani huyu mwanamke? Akasema kwamba results nayo hapa lakini nitahitaji kumwambia yeye mwenyewe. Akasema kwamba kwa nini? Mama akasema kwamba niambie hata kama nakufa, sema mwanangu mwenyewe wa kwanza kusikia. Beatrice akasema, Thelma akasema mama hauwezi kufa bwana. Daktari anasema kwani wewe ni binti yake? Mimi nilijua ni rafiki yake tu. Akasema hapana. Basi nisameheni sana. Okay sawa. Majibu ni haya hapa. Mama unaonekana ulikuwa una upungufu wa damu lakini pia mwili wako umechoka sana. Na hii ni kwa sababu ya ujauzito. Mama kama ameshangaa. Ujauzito? Akacheka. Daktari, hebu acha masiara bana. Akasema ndio, una mimba miezi ya wiki 12. Serious? Akasema ndio. Mimi na mimba. Nadhani daktari hakuweza kushangaa kwa sababu alikuwa anaona kama huyu mwanamke bado kama ni binti mdogo hivi. Yaani kutokana na muonekano anaojiweka Beatrice ni kama vile bado mwanamke mdogo wa miaka labda 30 na vitu kama hivyo hapo. Lakini ana miaka 43 huyu mwanamke. Na daktari akasema ndio, ana ujauzito na una wiki 12 tu na anatakiwa awe makini sana kwa sababu mpaka ana collapse anazimia, ina maana huu ujauzito unaweza ukamletea shida kwenye umri wake huu hapa. Kwa hiyo inabidi awe makini kidogo. Huku Thelma amechoka. Mama ana ujauzito. Mama ana miaka 43 na ujauzito. Akasema mama una ujauzito. Mama mwenyewe akawa anashangaa. Hata mimi nashangaa. Haikutakiwa kuwa hivi. Sikiliza, haikutakiwa kabisa, haikutakiwa kuwa hivi. Sikupanga iwe hivi. Akasema vipi? Huyo mtoto huko unamfanya nini? Unabaki naye? Akasema hata sijui cha kufanya. Unahisi natakiwa nibaki naye? Thelma akasema hapana, huo ni mwili wako na wewe ndio wa kufanya maamuzi. Basi mama akawa amechanganyikiwa. Akasema kwanza mwenye huo ujauzito ni nani? Mama akasema sikiliza Thelma, hutakiwi kujua kwa sasa hivi. Naomba uniache tu kwanza, nitakwambia baadaye. Basi akawa amechanganyikiwa sana mama kwamba ni mjamzito na tunajua kabisa ambaye anatembea naye huaga ni Kayode, Ni mkwe wake. Kwa hiyo ina maana Kayode ndo mwenye ujauzito huu. Basi huko anapigiwa sana simu na nani na Kayode, lakini huyu Beatrice hashiki simu yake. Anajua kitu ambacho anataka kuongea na huyu mwanamke na mwanaume huyu hapa au kuulizwa. Kwa hiyo alikuwa hashiki hizo simu kwa sasa hivi. Na ikabidi leo Thelma aende kwa rafiki yake ambaye ni Simi. Anasema kwamba anahitaji kujua mwenye amempatia mimba mama yake. Simi anasema kwa nini unataka kujua hicho kitu? Akasema nataka kujua tu. Akasema lakini mama yako kama hataki mtu yeyote aweze kufahamu hicho kitu kwa sasa hivi, inabidi uweze kuheshimu hicho kitu. Thelma akasema nahisi kama Chidi anaweza akahusika na hichi kitu. Nataka nijue kwamba ni Chidi au ni nani. Akasema Chidi? Vipi kama utaona ni Chidi? Unajua wewe Chidi ni mtu mzima sasa hivi na mama yako ni mtu mzima. Kwa hiyo hata kama ikiwa hivyo, sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa kukushtua wewe. Akasema hata kama nataka tu kujua ni nani ambaye amempatia ujauzito mama yangu. Basi unaambiwa Bisimi alivyokuwa anataka kumshauri hapa Thelma kwamba achana na mambo, asubiri tu mamake akitaka kujua ama kuwaambia kwamba mimba ni ya nani atawaambia. Ikaonekana kama Thelma amechukia hivi na akawa anataka kuondoka. Simi akasema nisamehe kama nimekosea, lakini wewe ni rafiki yangu, nataka nikushauri kitu ambacho ni sahihi. Akasema usijali, sijachukia, tutaongea baadaye. Akawa ameondoka zake. Basi amemfuata mama yake siku ya leo huko na akamkuta kwenye balcony huko, akamwambia kwamba umenipigia simu ulisema tuongee. Okay, kaa hapa tuongee. Basi akaanza kumuuliza vipi, wewe ujauzito umeamua kuuacha? Mama akasema ndio, nimeamua kuuacha ujauzito. Akasema lakini uhofi, nihofie nini sasa? Akasema kwamba mimi na Kayode tumekuwa tuna hofu sana. Akasema wewe na Kayode? Akasema ndio. Kwa nini? Akasema kwamba umecollapse, ulizimia. Ina maana wewe umri wako sio kuweza kushika ujauzito na hauwezi kuzaa kwa sasa hivi, unajiriski maisha yako. Ase, mama akasema kwamba anajua hicho kitu chochote ambacho unakizungumza na nimekaa nimefikiria mpaka nimesema nabaki na huo ujauzito, na maana nataka kubaki na huo ujauzito. Akasema okay sawa, baba wa mtoto ni nani? Mama akasema mbona unauliza sana hicho kitu? Ikabidi Thelma anyooke moja kwa moja, ni Chidi. He? Mama akawa ameshangaa. Chidi? Kwa nini umesema Chidi? Akasema kwa sababu nimeona mkitoka out pamoja sana. Sasa mimi sijui unataka nifikirie nini? Nafikiria labda Chidi ndio umeamua kuzaa naye. Akasema date nimetoka naye out. Out zile tunatoka mimi na Chidi kwa sababu unajua sisi ni business partners. Tunaenda kuongea mambo ya biashara kule. Wala hamna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Unahisi mimi naweza kutoka na Chidi kweli? Basi unaambiwa hapa Thelma akashushuliwa. Akaona okay sawa. Kama umeamua kuweka siri basi siku ukiamua kuniambia utaniambia. Sawa eh? Akaondoka zake. Basi mama anasema kwamba hawezi kutoa hiyo mimba kabisa. Basi huku leo akampigia nani? Kayode. Kayode amepokea. Beatrice, vipi? Uko wapi tuonane sasa hivi? Beatrice akasema sio sasa hivi. Tutaonana jioni. Akasema sawa. Na nataka kujua kuhusiana na hiyo mimba. Nani ni baba? Beatrice akakata simu. Basi jioni kweli akawa ameenda kwenye ile hoteli ambayo anakutanaga siku zote na akawa amemkuta hapa. Beatrice alikuwa anakunywa maji. Akamwambia kwamba unajua sasa hivi sinywi wine, na kunywa maji kwa sababu sitaki kumuumiza mwanangu tumboni. He? Kayode anaona kabisa kwamba hii issue ni serious, huyu mwanamke ana ujauzito. Akamwambia kwamba subiri kwanza Beatrice. Imewezekanaje? Una ujauzito? Nani mwenye ujauzito? Nani ni baba? Akasema kwamba ni wewe. Jamaa yetu akawa amechanganyikiwa. Akasema imewezekanaje lakini hii? Wewe uliniambia kwamba huwezi kushika mimba, ni umri wako umeenda, hauwezi kushika tena mimba. Imewezekanaje tena una mimba? Akasema kwamba hata mwenyewe nashangaa kitu gani ambacho kimetokea. Akasema lakini sikiliza. Uone kama hii itakuwa ni shida, una miaka 43. Hii mimba inaweza kukuletea madhara kwenye mwili wako, inabidi uitoe. Akasema siwezi nikatoa hiyo mimba hata siku moja. Akasema kwa nini? Unataka kuwa na mtoto ukiwa na miaka 43, uone kama hii ni aibu? Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu mimi pia ni mwanamume wa mtu, ni mume wa mtu, ni mume wa mwanao. Unaona hii itakuwa ni sawa? Akasema lakini mwanangu mimi hataki kukuzalia, si ndio? Na wewe umebahatika kuweza kupata ujauzito kutokea kwangu. Kwa nini unataka utoe mimba? Na mimi siwezi kutoa mimba. Unajua kwa sababu gani? Akaanza kumwambia kwamba alivyokuwa mtoto huyu prophet hapa tunakumbuka historia, alimwambiaga kwamba siwezi kutoa mimba kwa sababu akijaribu kutoa mimba yote atakufa. Kwa hiyo hiyo kitu imekaa kwa Beatrice kwenye kichwa chake miaka yote kwamba hawezi kutoa mimba kwa sababu anaogopa kufa. Basi hapa anaambiwa na Kayode kwamba vipi kuhusiana na umri wako? Huoni kama ukienda kujifungua pia unaweza ukafa vile vile? Akasema ni bora ni riski kwenye kujifungua kuliko kuriski kutoa mimba. Akasema vipi kuhusiana na Thelma akijua mambo yote? Akasema Thelma hataki kukuzalia, mimi nimekubebea ujauzito wako. Sasa shida ni nini hapo? Nani ambaye unamuona anafaa kuwa kwenye maisha yako? Basi unaambiwa mama alikuwa yuko desperate kiasi hiki hapa mpaka ajali kuhusiana na mwanae wa kike huko ambaye ameolewa na mshikaji. Anasema kwamba mimi nimbeba ujauzito wako, mimi natakiwa unizingatie. Si umeelewa vizuri? Akasema tunaenda kuwa na mtoto pamoja. He? Kayode mwenyewe hakuamini kitu ambacho mama anaongea. Basi amekaa huku leo na Thelma. Thelma hajui chochote, maskini ya Mungu. Akasema kwamba nahisi nataka mama aweze kuja kaa na sisi hapa. He? Jamaa akasema kwa nini unasema hicho kitu? Akasema ndio, kwa sababu yuko peke yake kule, hamna mtu wa kumwangalia. Jamaa akasema mama yako ana pesa, mama yako ana wafanyakazi, kwa hiyo hana shida yoyote. Akasema no, anahitaji uangalizi wa karibu zaidi na nahisi akija hapa itakuwa ni salama zaidi. Jamaa akasema uko serious unataka hichi kitu? Akasema ndio, anahitaji mama yake aweze kukaa hapa na wao, umeona, mpaka ajifungue.
Kumbuka itakuwa ni hatari sana hichi kitu, na jamaa yetu alijaribu kukipinga, lakini unaambiwa Thelma alikishikilia, anataka mamake aje hapa. Jamaa akasema basi haina shida. Kweli leo mama amekuja hapa na amekaribishwa vizuri sana. Umeona? Sasa kabla tujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana. Inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako, ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingiaga unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako, kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili, so itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application, uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie. Wakawa wameangaliana sana hapo na mama pamoja na Kayode kwamba kitu gani kitaendelea kwenye hii nyumba kama watakuwa na kasi moja hapa. Jamaa amekula mama na mtoto unaambiwa. Basi unaambiwa maisha kama yanaendelea kama hivi. Beatrice analetewa chakula na mwanae Thelma hapa, na mwanae anamwambia kwamba inabidi aweze kuwa salama siku zote. Umeona? Sasa siku ya leo anakaribishwa huyu jamaa anaitwa Mr. Adebayo kwenye ofisi ya nani, ya Thelma. Huyu jamaa ni spy. Sasa alichotaka kukijua Thelma ni nani ni baba wa mimba ya mama yake, na alimuita huyu jamaa hapa na akamwambia kwamba anataka kumpa kazi ya kuweza kufuatilia maisha ya mama yake zamani, ama miezi 4 5 huko nyuma yalikuwa vipi na alikuwa anakutana na nani na wapi. Basi jamaa alichukua hiyo kazi. Leo huku mama yupo nyumbani analetewa vitu hapa na Kayode. Umeona, amemletea hapo mara ma peanut butter, amemletea vile vitu vitamu vitamu vya mama mjamzito anapenda kula. Umeona, na unaambiwa mama kama amefurahi sana Beatrice hapa, unaambiwa alikuwa anataka mapenzi kama haya hapa. Umeona? Basi leo huku wamerudi, walikuwa wanaenda kazini hapa, namaanisha Thelma pamoja na Kayode. Naambiwa Kayode akitoka anamwangaliaga sana bi mkubwa. Bi mkubwa naye pia amekausha, anasubiri tu siku ya siku aje kukiwasha humu ndani kwamba ijulikane mtoto ni wa nani. Umeona? Basi siku ya leo naambiwa jamaa yetu yule Mr. Adebayo amerejea tena kwa nani, kwa Thelma hapa, na amemletea majibu kwamba mimba ile ambayo mama yake anayo muhusika ni huyo hapa. Basi amefungua kwenye hizo bahasha hapa. Alichokutana nacho hakuamini. Anasema mama yako alikuwa kwenye hoteli 4 tofauti na ameonekana na hawa watu hapa. Basi unaambiwa akaanza kuona picha za mume wake Kayode kwamba alikuwa na mama yake kwenye hizo siku zote ambazo mama yake alikuwa anaonekana kwenye hizo hoteli. Basi unaambiwa akamevurugwa. Ndio maana hii siku akawa anakumbuka, anamwambia mbona unanukia kama mama yangu? Kumbe hizi siku zote alikuwa analala na mama yake na Thelma alikuwa hajui. Akasema kwamba ndio maana the perfume. Okay, akanaunganisha matukio. Jamaa akasema kwamba ndio. Akasema na sasa hivi wako wapi? Akasema kwa sasa hivi inaonekana mume wako anatoka kazini mapema sana na anawahi kurudi nyumbani kabla yako wewe, ili aweze kuongea na nani? Na Beatrice. Hey, unaambiwa kama amechanganyikiwa hapa baada ya kujua mambo yote. Thelma akawa amevurugwa. Akataka mpaka kuanguka hapa. Akamwambia huyu spy kwamba naomba uondoke. Jamaa akaondoka. Basi muda huo wa kupoteza chapa akawasha gari akawa anaelekea nyumbani kujua ama kuwaona watu wawili kwa macho yake mwenyewe. Basi amekuja huku nyumbani hawa wanalalamika. Kayode anamwambia Beatrice kwamba inabidi tuongee, tumwambie ukweli Thelma, mimi siwezi nikakaa na hii siri siku zote sasa. Akija kujua baadaye itakuwa ni shida zaidi. Bora tumwambie tu ukweli sasa hivi tujue kitu gani kinaendelea. Basi wakati anaendelea kuongea haya maneno, mama huku anasema kwamba hawezi kusema hicho kitu kwa sasa hivi. Inabidi wakae kwanza low key mpaka huyo mtoto atapozaliwa. Umeona? Basi wakati anaendelea kuongea, Thelma ameingia na anasikia mambo yote. Ase, alikuwa na hasira kinoma. Akatupa zile picha pale kwenye meza. Mama akawa amejua kwamba binti yake ameshajua yote ambayo yanaendelea. Thelma akauliza kitu kimoja tu. Haya mambo yameanza lini? Tangu lini imeanza kunizunguka mimi? Basi mama akauliza hicho kitu. Mama akasema kwamba unahitaji kujua hichi kitu ese kwa sababu kitakuumiza, bora ukiache. Akasema hebu niambie, ni tangu lini umeanza kutembea na mume wangu? Mama akaanza kutoa ya moyoni bwana. Akasema kwamba unataka kujua ukweli? Unataka kujua ukweli kuhusiana na Ninachokisikia moyoni mwangu, si ndio? Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye unapata bahati ya kuwa na wanaume wawili afu hujui ni nani wa kuwa naye? Thelma akasema unamaanisha nini? Mwanaume gani mwingine wa pili? Akasema Chidi. Akasema Chidi? Chidi ni mume wangu, ni mwanaume wangu Chidi mimi. Mbona sikuelewi? Akasema kwamba ndio. Kwa nini kila kitu kizuri unacho wewe tu? Kwa nini wanaume wazuri unao wewe tu? Basi akawa ameshangaa, mama yake anaongea kitu gani? Ina maana mama alikuwa anamuonea wivu kuwa na wanaume wazuri ambao yeye alitamani pia kuwa nao. Kumbuka huyu mwanamke kwenye ubinti wake ama ujana wake hakuwahi kuwa na maisha kama haya hapa ya kuwa mwanamke ambaye ni binti wa miaka 24 labda 25 ku experience mapenzi, mahusiano. Yeye alikuwa na miaka 10 sijui 15 alishashika mimba. Kwa hiyo alikuwa hajawahi ku experience maisha ya ubinti kabisa na kuwa na mahusiano kama alivyokuwa nayo sasa hivi hapa mwanae Thelma. So Thelma akamgeukia pia mume wake Kayode akamwambia kwamba ni lini? Lini umeanza kulala na mamangu? Akasema kabla hata ya ndoa. Akasema nini? Mama akageuka akasema ndio. Kwa sababu unajua ni jinsi gani mimi naumia kukuona wewe unaishi maisha yangu ya ubinti. Unajua nikikuangalia nilikuwa najiona mimi nilivyokuwa binti mdogo. Nilikuwa sina maisha. Unakuwa na wanaume wawili wanakupenda na ujue hata uende kwa nani? Unakuwa na maisha ambayo nilikuwa natamani kuwa nayo mimi zamani, lakini sikuweza kuwa nayo kwa sababu gani unajua? Kwa sababu yako wewe. Wewe uliingia kwenye maisha yangu mimi wakati mimi bado nilikuwa nahitaji kuishi kama binti. Anamlaumu sasa hivi binti yake kwamba alishika mimba yake na mimba yake ilimvurugia maisha yake kabisa Beatrice, kwa sababu alikuwa anatamani pia kuishi maisha ya ubinti, lakini yeye alikuja kwenye maisha yake wakati ana miaka midogo sana. Basi akaanza kufunguka maza na anamwambia kwamba hawezi kutoa hiyo mimba ambayo alikuwa nayo na ajali chochote. Basi unaambia Thelma akamwambia kwamba amevuruga ndoa yake, yani mama yake amevuruga ndoa yake, na akasema kwamba Kayode, hii ndoa imevunjika na ataweza kuchukua kila kitu ambacho kipo kwenye mkataba ambao umeingia kwenye ndoa yao hiyo, na akasema kwamba atahakikisha hao watu wawili watajuta kwa hicho walichokifanya. Akaondoka zake baada ya kupata hasira sana hapo. Basi muda huo ameingia kwenye gari yake na alikuwa na hasira kinoma. Mtu pekee ambaye aliona kumpigia ni sahihi akampigia nani? Chidi. Kwa sababu Chidi alimwambiaga kwamba ukiona mambo yako sawa unipigie mimi. Akamwambia kwamba Chidi, siko sawa kabisa. Chidi akasema basi poa nakuja. Akasema no, usije, mimi nakuja kwenye nyumba yako. Basi akawa ameenda moja kwa moja kwa Chidi na Chidi akampokea. Akamwambia kwamba shida ni nini? Akawa amemueleza kila kitu. Chidi akasema kwamba nashangaa sana, watu ambao walitakiwa kukupa furaha wewe, mama yako pamoja na mume wako, ndio watu ambao wamekuumiza. Sasa hii ni kitu ya ajabu sana. Sijui yani ina feel vipi kuweza kuumizwa na watu wako karibu kama hivyo. Na kuelewa. Akasema ninajihisi kama vile nimevunjiwa heshima sana. Akasema pole sana. Akamwambia kwamba usiku huu hapa anaenda kulala kwa Simi rafiki yake. Kwa hiyo hatakuwepo kwenye nyumba yake kabisa. Kwa hiyo akitaka kumpata atampata kwa Simi. Basi kweli unaambiwa kaenda kwa Simi hapa na akawa amemkumbatia Simi, amemueleza kila kitu unaambiwa. Na Simi akaanza kumpa moyo rafiki yake. Basi moja kwa moja akawa amelala na huyu Thelma hakuwa sawa kabisa kwa sasa hivi. Kwa kitu kilichotokea mtu yote anaweza asiwe sawa kwa hili jambo. Kuwa kwenye ndoa afu unagundua kwamba mume wako alikuwa anatembea na mama yako. Hii ni kitu inaumiza sana. So alikuwa na mawazo, anaangalia picha zake za zamani, video zake za zamani na mume wake, lakini ndio hivyo. Alikuwa anaumia tu. Sasa leo huku Simi amekuja na muita. We Thelma, uko wapi? Thelma anamgongea kwenye choo hapo. Thelma alikuwa amejifungia, hataki kufungua. Amefungua hapo, ameuroki kabisa mlango. Anamuita Thelma, ikabidi ampigie simu Chidi na akamwambia kwamba Chidi, Thelma amejifungia bafuni huku kwa takriban masaa 4 5. Hem, njoo hapa nyumbani unisaidie. Basi Chidi akawa amekuja. Thelma alikuwa ameingia kwenye bafu hapa na anajimwagia tu maji. Alikuwa na stress, unajua depression. Basi Chidi amekuja hapo na akamuomba sana Thelma aweze kutoka kwa sababu kama atotoka Chidi atakaa hapa mlangoni siku yote, umeona? Basi kule unaambia Thelma akafungua mlango. Ametoka hapo ameloa vibaya mno. He? Ikabidi wamletee taulo hapo wakaanza umeona kuanza kumtake care. Basi usiku umefika. Simi anamuuliza Chidi kwamba usiku umefika vipi, hauendi kwako? Chidi akasema hawezi kwenda kwake kwa sababu anataka kuhakikisha kwamba Thelma yuko sawa. Akasema okay sawa. Basi unaambiwa leo huku bibi ambaye ni mama yake sasa na Beatrice, yule mama tuliyemuona mwanzo amekuja hapa, anamuuliza mwanae kwamba hivi unajisikiaje kuvunja ndoa ya mwanao? Wewe ni mwanamke selfish sana. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Hivi mwanamke wa umri wako anaweza kabeba mimba kweli? Hebu angalia, hautaki kufanya hichi kitu kabisa na unatakiwa uweze kufanya kitu ambacho ni sahihi sasa hivi. Basi Beatrice akasema mama, come on, siwezi nikafanya hicho kitu ambacho unataka wewe. Akasema kwamba mwachie mwanao mume wake basi. Acha maisha yao yawe mazuri. Mbona unataka kuharibu ndoa ya watu?
Umeona? Basi unaambiwa alichokiongea Beatrice ni kwamba mama, kitu gani ambacho mimi nimekuwa nikikipata kama upendo? Maisha yangu yote yamekuwa ni judgment, maisha yangu yote yamekuwa ni mimi kukosea tu. Hivi ushai kuzingatia kwamba mimi nahitaji pia furaha, nahitaji upendo, nahitaji kupendwa kama wanawake wengine ambao sikuwahi kupata huo upendo nikiwa binti mdogo? Akasema lakini kwa nini umeanza kumuonea? Kwa nini sio mabinti wote lakini ni mwanao? Kwa nini? Beatrice unakosea sana. Akasema sikosei. Nitafanya chochote ili kupata upendo pia. Umeona? Kwa nilipofikia hapa sina cha kupoteza. Unajua ni kiasi gani nilivyokuwa na njaa na kupendwa. Ni kiasi gani nilivyokuwa na njaa na kufeel kitu ambacho nilikuwa nakifeel sasa hivi. Kwa hiyo ningeweza kufanya chochote kwa mtu yoyote yule, umeona? Kwa hiyo anaona ni sahihi alivyomuibia mtoto wake mume, kwa sababu alikuwa anaona hiyo ndio sehemu pekee ya kupata upendo, umeona? Na anasema kwamba hiyo mimba hawezi kuitoa kabisa. Yaani hicho kitu mama yake hawezi kusahau. Basi mama akasema okay, kama hutaki kutoa hiyo mimba basi ujue kabisa hata pia maisha yako umeyadestroy, kwa sababu unaenda ku cut off kila kitu, na cut off nyumba ambazo unamiliki, na cut off magari, na cut off kazini. Kuanzia leo pia usiende kazini kwa sababu kila kitu nimechukua. Huyu bi mkubwa alikuwa ni tajiri sana, kwa hiyo hata mali ambazo alikuwa nazo alikuwa anawapatia mabinti zake, ikiwemo pia Beatrice. Umeona? So ni binti yake wa pekee kama unavyojua. So anamwambia kwamba atachukua kila kitu kwenye maisha yake kama hatotoa hiyo mimba na kuweza kumwacha Thelma aendelee kuwa na mume wake. Basi akasema kwamba hawezi kufanya hivyo kabisa, amekataa. Basi leo tunamuona hapa Kayode ameenda kwa Simi hapa, anataka kumuona nani? Kumuona Thelma. Lakini Simi alimwambia kwamba Thelma hataki kumuona kabisa. Kwa hiyo aweze kuondoka tu. Jamaa akawa ameondoka na akawa amejutia sana kitu ambacho alikifanya, kwa sababu alikuwa anampenda kweli mke wake, lakini ndio hivyo ilitokea bahati mbaya. Miezi 4 imepita, tunakuja kuona hapa kuna watu wanahamia kwenye nyumba. Alikuwa ni nani? Ni Thelma pamoja na Chidi. Wamehamia kwenye nyumba yao mpya kabisa ambayo wameipata. Na hisi hao walikuwa kwenye mahusiano sasa hivi. Umeona? Sasa wakati wanapanga panga vitu hapo, wamekaa wamekula, maisha yao yanaonekana yalikuwa mazuri tu. Simu inaita baadaye. Ni simu anapiga. Anamwambia Thelma kwamba amepata taarifa mama yake amejifungua tayari. He, akameshangaa. Akasema ndio, mama yako amejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupatie tu taarifa. Akasema lini? Akasema siku 2 zilizopita. Vipi, unaenda kumuona? Thelma akasema hapana, siwezi nikaenda kumuona. Akasema okay, sawa, nitaka nikupe tu taarifa. Basi akamekata simu. Basi akaingia kwenye mawazo, da, ina maana mwanaume ambaye nilitakiwa kuzaa naye mimi amezaa na mamangu. Hii ikamuumiza sana, ikabidi atoke kwanza kupata upepo. Asa ghafla ametoka hapo nje, akapokea message kutoka kwa Kayode kwamba mama yako Beatrice amejifungua mtoto wa kiume, anaonekana kama wewe kabisa. Na nisamehe sana kwa kuweza kukufanyia hichi kitu, lakini nataka nikupatie taarifa tu kwamba mama yako amejifungua. Basi ilizidi kumuumiza sana hapo Thelma, na akaamua kufuta hizo message kabisa. Kafuta mbali huko na kablock pia watu. Akatokea hapo Chidi akamwambia vipi, uko sawa? Kuna kitu ambacho kinakudisturb? Thelma akasema hapana, mimi niko sawa kabisa. Umeona? Akaamua kumficha kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa pili. Na hawa watu wawili inaonekana waliingia kwenye mahusiano na maybe walikuwa na perfect couple. Movie yetu kama imeishia hapa by the way. So unaweza ukaona kitu ambacho mzazi ambaye ana wivu na mwanaye anaweza kukifanya. Baada ya kukosa mapenzi yale ya ubinti wa miaka 20, 25, alivyoanza muona binti yake anapata hayo mapenzi ambayo yeye hakuyapata, akaanza kumuonea wivu. So aliamua kuvuruga kila kitu. Niambie kama ushawahi kupitia experience kama hii hapa, nitasoma comment yako. Mimi ni CK, hapa ni Story Time 360. Make sure na subscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.